Hizi hapa ni tabia tano ambazo zinaua nguvu ya maombi ndani ya mtu, na huenda ukawa hujui, ila fahamu ya kwamba kiwango kidogo cha kuomba inapaswa iwe lisali moja. Ndio maana Yesu akawaendea wanafunzi wake akawaambia, hamkesha na kuomba nami japo lisaa. Ukiona unaomba haufikishi saa moja, upo chini ya kiwango cha maombi. Hivyo basi, hizi tabia tano ni muhimu sana kuziepuka. Namba 1, kutegemea au kutumainia viambatanishi vya maombi, mfano mafuta ya upako, chumvi ya upako, maji ya upako, asali, keki. Wengine imani zao ni kubwa zaidi mpaka wanaamini kuwa na picha za manabii, mitume wamebandika kwenye magari, kwenye nyumba zao. Sio mbaya, ila naomba upokee maarifa haya. Unapokuwa unatumia mafuta, 99% mtu anayetumia mafuta sio mwombaji, kwa sababu anaamini ya kwamba yale mafuta tayari yana nguvu, yanaweza kumlinda, yanaweza kumtunza. Atajipaka yale mafuta kwenye mikono, anaingia kazini, anaingia kwenye biashara, hawezi ombea biashara. Atajipaka yale mafuta usoni mwake, alale kitandani. Mwingine atachukua maji atanyunyiza kwenye chumba, baada ya kupata muda wa kuomba, lakini yeye anaamini zaidi akinyunyiza tu yale maji, basi wachawi hawatamgusa, hakuna jambo lolote ambalo litamdhuru. Mtu huyu anakuwa na upungufu wa nguvu ya kuomba. Sijakuzuia kwamba usitumie vitu hivyo, vitumie kwa sababu ndio imani yako, lakini msingi wa nguvu ya kuomba ndani yako unakuwa umeona. Mimi nilishangaa sana, dada mmoja alikuwa anasafiri, amekata na tiketi kabisa, basi imeanza kutembea, imefika mbali, ndo anapata kumbukumbu kwamba mafuta yale ya mtumishi wake ya upako yale ameyasahau. Akamwomba driver kabisa, akamwambia driver, ninaomba, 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 naomba nishuke, naomba nishuke, nimesahau mafuta yangu ya upako. Unaona? Kwa anashuka, yuko tayari aingie gharama, hata kama ni ya Bolt, hata kama ni ya bodaboda, lakini ili mradi abebe mafuta. Lakini kumbe ule muda ambao angeisubiria bodaboda ilikuwa ni muda sahihi wa yeye kuomba kwa hizo dakika. Nadhani umenielewa. Kabla sijaenda kwenye tabia ya pili, naomba nikujulishe kitu chema ambacho tunakifanya kwa mwaka huu mpya. Tuna WhatsApp channel ambayo link yake utaiona hapa chini ya hii video. Utaenda utagusa hapo, alafu utajiunga moja kwa moja kwenye hiyo channel. Utakuwa ukibonyeza tu utakuwa umesubscribe, umenifollow. Alafu utaendelea kujifunza mafundisho mbalimbali ya ufasiliji wa ndoto, maombi na maombezi. Kwa hiyo inakuwa ni madhabahu ya maombi na inakuwa ni rahisi sana kuwasiliana na mimi. Nadhani utakuwa umenielewa. Tabia ya pili, kugailisha maombi. Na hii hutokana na kutokuwa na ratiba nzuri ya maombi. Unakuta mtu anasema nitaamka saa 9 usiku nitaomba, lakini anaweka na alarm kabisa. Inapofika saa 9 usiku anaisikia alarm kama inamkela, anaimute, alafu analala, anasema kesho nitaomba Bwana. Ile kesho nitaomba Bwana, hiyo ni tabia ambayo itazidi kuendelea ndani yako na itazidi kuwa na nguvu ndani yako na itakuzuia kuomba. Mtu anaweza akasema naanza mfungo wa masaa 24 ndani kabisa, unasikia funga masaa 24 ndani, lakini ukiamka tumbo linakwambia funga masaa 12. Kwa sauti mbili zinapishana. Kwa mtu ukishaacha kwenye masaa 24, kuna sababu ya matokeo ambayo ulitakiwa yatokee kwenye hayo maombi hayatatokea, kwa sababu unakuwa umepungukiwa nguvu ya maombi. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tabia ya tatu ni kutokuwa na mwendelezo wa maombi. Watu wengi sana huwa wanamuomba Mungu kwa misimu, hususan kwenye ule msimu ambao mtu anapitia changamoto mbalimbali, changamoto za ndoa, za uchumi, za magonjwa, ndio pale watu wanalitia jina la Bwana. Kuna watu wakiota ndoto mbaya, amekufa, yani kesho ataomba maombi hayo hujawahi kuyasikia. Kwa nini? Unapokosa tu mwendelezo wa maombi, nguvu yako ya kuomba inaondoka kabisa. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa kadri unavyozidi kuomba leo na kesho, unaongeza uwezo zaidi wa kuwa mwana maombi. Kwa mwendelezo unamfanya mtu kuwa bora zaidi ya jana. Tabia ya nne, unakuwa unafanya maombi bila maelekezo ya Mungu. Unajua, unapofanya maombi ukiwa ndani ya maelekezo ya Mungu, Hausikii kuchoka kwa sababu wingu lile la uwepo wa Mungu linakuwa juu yako. Sasa unakuta mtu anakurupuka tu maombi, anayaanzisha vurugu vurugu tu. Sasa yale ndio yanayofanya mtu hata usisikie kiu na hamasa ya kuendelea kuomba. Ila mtu ambaye anaomba kwa maelekezo ya Mungu, mtu huyo huwa anakuwa na nguvu zaidi ya maombi, kwa sababu unakuwa umeshaisikia sauti ya Mungu. Ila ukiwa unaomba tu ili mradi unaomba bila maelekezo ya Mungu, lazima utafika kipindi utarudi nyuma kabisa. Tabia ya tano ni upungufu wa kusoma neno la Mungu. Hapa tutofautishe, kuna watu aina mbili. Kuna mtu ambaye anafunua Biblia lakini anaiweka kifuani ikiwa analala nayo pale, na kuna mtu anayeifunua Biblia anaiweka mbele ya macho yake ili apate kuisoma. Hawa ni watu wawili na wote wanaitumia Biblia vizuri au neno la Mungu. Lakini huyu anayeweka Biblia imefunuliwa kwenye kifua, huyo mtu hana neno la Mungu. Kwa hiyo jitengenezee tabia ambayo unaweza ukawa unafungua Biblia, unaitazama kwa macho yako, unaisoma. Kwa nini nakusihi hivyo? Kwa sababu ili uwe na nguvu ya maombi lazima uwe na neno. Neno ndo linaloongeza idadi ya maombi ambayo utayafanya kwa lisaa hilo au muda ambao umepanga kufanya maombi. Mtu asiyekuwa na neno, hata maombi yake yanakuwa hayana nguvu, kwa sababu Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Wewe unapoomba hauna neno, inamaanisha hata maombi yako hayana utimilizo wa kimungu. Kama umebarikiwa na unahitaji kujifunza zaidi, hapa chini ya hii video kuna link, tafuta hapa link, iguse hiyo link, itakuunganisha moja kwa moja kwenye WhatsApp channel yetu, ambayo hapo utajiunga kwenye madhabahu ya maombi, ufasiliji wa ndoto na kufundishana jinsi ya kufunga na kuomba. Kwa majina naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. I wish you happy new year. Mungu akubariki.